Na hatimaye Devota Minja mgombea mwenza urais CHAUMMA. Mgombea urais kupitia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA, Salum Mwalimu amemteua Devota Minja kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu utaofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2025. Hayo yamejiri katika mkutano wa kamati kuu ya chama uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mgombea urais kupitia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA Salum Mwalimu amemteua Devota Minja kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2025. Hayo yamejiri katika mkutano wa kamati kuu wa chama hicho uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Jeshi la magereza latoa kauli. Jeshi la magereza nchini limetoa ufafanuzi kuhusu muonekano wa askari kujifunika nyuso zao, yaani ninja, ambapo limesema jeshi lina utaratibu wa kupanga matumizi ya mavazi kulingana na mazingira ya kazi au tathmini na athari za kiusalama kwa wafungwa na mahabusu, hata askari wanapofanya majukumu yao ya kazi. Amesema kwa namna yoyote mavazi haya hayazuii mwenendo wa kesi mahakamani wala haki ya mtuhumiwa. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la magereza Elizabeth Mbezi imesema inasikitishwa kuwa mahabusu au mfungwa anapokuwa chini ya himaya ya jeshi la magereza ni lazima awajibike kufuata na kanuni zote za mwongozo na maelekezo halali yanayopewa na askari, ambapo wakati wote yanalenga kuimarisha usalama na kamwe hawapaswi kuwa namna yoyote ile ukaidi. Anapaswa kutii sheria bila shuruti. Jeshi halitasita kuchukua hatua stahiki kwa wakati katika kukabiliana na viashiria vyovyote vya changamoto ya kiusalama, usalama wa mahabusu katika kesi ya Tundu Lissu inayoendelea kusimamiwa wakati wote atapokuwa chini ya mamlaka ya jeshi la magereza. Hoja ya askari kuvaa ninja mahakamani iliibuliwa baada ya askari yao kuonekana wakivaa ninja mahakamani kwenye kesi ya mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la magereza nchini limetoa ufafanuzi kuhusu muonekano wa askari kujifunika nyuso zao, yaani ninja, ambapo limesema jeshi hilo lina taratibu ya kupanga matumizi ya mavazi kulingana na mazingira ya kazi na tathmini na athari za kiusalama kwa wafungwa na mahabusu, hata askari wanapofanya majukumu yao ya kazi, na kusema kwa namna yoyote ile mavazi haya hayazuii mwenendo wa kesi mahakamani wala haki ya mtuhumiwa. Na hatimaye Paul Makonda ashinda kura za maoni kwa asilimia 97. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameshinda kura za maoni za ubunge jimbo la Arusha mjini kwa kupata kura sawa na asilimia 97.63 ya kura zilizopigwa. Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi amesema jumla ya wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo hilo waliopiga kura, ambapo kura zilizoharibika ni 11 na kura halali zilizopigwa ni 9265. Paul Makonda amepata kura hizo huku Gonga Mali akipata kura 46, Ali Babu akipata kura 28, Aminata akipata kura 26, Mgawio wa 16 na Kuchumbilo akipata kura 10. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameshinda kura za maoni za ubunge wa jimbo la Arusha mjini kwa kupata kura asilimia 97.63 ya kura zote zilizopigwa. Hatimaye watu saba wakutwa na tani 11.5 za dawa za kulevya. Raia wawili wa Sri Lanka na Watanzania watano wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka ya kuingiza nchini sampuli za dawa za kulevya zenye zaidi ya tani 11.5. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Riziki Shaweji mwenye umri wa miaka 40, Enduli Nyembe mwenye umri wa miaka 54, Mariam Gatila mwenye umri wa miaka 40, Ramazani Saidi mwenye umri wa miaka 57 na Godwin Mufikiri mwenye umri wa miaka 40.
Jagati Principal mwenye umri wa miaka 40 na Sanchu Muda mwenye umri wa miaka 46. Wote wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kama ilivyoelezwa. Washtakiwa wote wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Eric Davis mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga. Wakisomewa mashtaka, wakili Davis alidai washtakiwa wote wanakabiliwa na shtaka moja ambalo ni kuingiza vitu vyenye madhara sawa na zaidi ya dawa za kulevya kinyume na sheria. Davis alidai Julai 15 mwaka 2025 washtakiwa wote katika bandari kavu ya Saidi Salim Bakhresa iliyopo katika eneo la Sakota ndani ya wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam waliingiza vitu vyenye madhara ya dawa za kulevya. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, dawa hizo ni aina ya Magram Special zenye uzito wa kilogramu 11.5 ambapo ni sawa na zaidi ya tani 11.5. Pia dawa hizo zinaweza kuwa na madhara zaidi dawa ya kulevya aina heroin na cocaine. Baada ya kueleza hayo, Davis alidai kutoa ana shauri hilo kuwa la uhujumu uchumi, washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Upelelezi wa shauri hilo bado unaendelea na kesi imeahirishwa hadi Agosti 19 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye raia wawili wa Sri Lanka na Watanzania watano wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka ya kuingiza nchini sampuli za dawa za kulevya zenye zaidi ya tani 11.5. Hatimaye James Mbowe ajiunga na CHAUMMA. Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema James Mbowe, ambaye ni mtoto wa kaka wa mwenyekiti mstaafu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ametangaza kujiunga rasmi na Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Agosti 6 mwaka 2025 akitokea Chadema. James Mbowe ametangaza uamuzi huo katika makao makuu ya CHAUMMA jijini Dar es Salaam, zikiwa zimesalia wiki chache kufikia uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema James Mbowe, ambaye ni mtoto wa kaka wa mwenyekiti mstaafu wa zamani wa Chadema Freeman Mbowe, ametangaza kujiunga rasmi na Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Agosti 6 mwaka 2025 akitokea Chadema. Hatimaye Luhaga Mpina ashinda kwa asilimia 92 na atagombea urais wa Tanzania. Luhaga Joelson Mpina amechaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kuwania kiti cha urais wa Tanzania bara kwa kushinda kwa kupata kura 559 sawa na asilimia 92.3 ya kura zote 610 zilizopigwa. Luhaga Mpina ameshinda mgombea mwenza Aaron Kamugisha Kalikawe aliyepata kura 46 sawa na asilimia 7.7. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Luhaga Joelson Mpina amechaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kuwania kiti cha urais wa Tanzania bara kwa kushinda kwa kupata kura 559 sawa na asilimia 92.3 ya kura zote 610 zilizopigwa. Na hatimaye Salim Mwalimu atangazwa kuwa mgombea urais kupitia chama cha CHAUMMA. Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimemtangaza Salim Mwalimu Juma kuwa mgombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utaofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2025. Hayo yamejiri katika mkutano mkuu wa chama hicho ulioendelea kufanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimemtangaza rasmi Salim Mwalimu Juma wa mgombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utaofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2025. Haya yamejiri katika mkutano mkuu wa chama hicho unaoendelea kufanyika huko jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam.